Chal TV tukikuletea habari za magazeti leo tarehe 14 ya mwezi wa 9 mwaka 2020, siku yako pendwa kabisa ya Jumatatu. Tukianza na gazeti la Jamvi la Habari upande wa michezo kuna habari zifuatazo. Anti Zekeli na mwacha Shamsa awe msemaji wangu. Ihefu waipapasa Ruvu Shooting 1-0. Ni kwamba klabu ya Ihefu imeweza kumpiga goli moja Ruvu Shooting, wakati Ruvu Shooting wao hawajashinda bao lolote. Mauzo ya jezi za Yanga yavunja rekodi. Ni kwamba Yanga wamevunja rekodi kwenye mauzo ya jezi kwa mwaka huu. Aston Villa yaichapa Manchester United 1-0 Villa Park. Ni kwamba Aston Villa wameweza kuwapiga goli moja Manchester United pale Villa Park au kwenye uwanja wa Aston Villa. Naomi Osaka bingwa US Open wanawake 2020. Habari hizi ni kuhusiana na mchezo wa tenisi. Gazeti lako pendwa kabisa la Jiji upande wa michezo kuna habari zifuatazo. Aubameyang afikia rekodi ya Pires. Steven ataja mawili kikwazo ubingwa. Ni kwamba kocha wa Simba Steven ametaja sababu ambazo zinaweza kuwa kikwazo kwa Simba kuchukua ubingwa kwa msimu huu. KMC yashtua wengi VPL. Gazeti la Uhuru upande wa michezo kuna habari zifuatazo. Arteta matumaini kwa Aubameyang. Ni kwamba kocha wa Arsenal Arteta ana matumaini makubwa kabisa kwa mchezaji wake Aubameyang. Alama ambayo Simba ilivunja juzi kwenye mechi ya ligi kuu Tanzania bara. Kocha Steven achimba mkwala. Ni kwamba kocha wa Simba ameweza kuchimba mkwala pale Msimbazi. Maxime aipigia hesabu Yanga. Ni kwamba kocha wa Kagera ameipigia hesabu mapema kabisa Yanga kuelekea mechi yao ya Jumamosi. Sarpong aahidi makubwa. Ni kwamba mchezaji wa Yanga Sarpong ameahidi makubwa kabisa pale Jangwani. Majira upande wa michezo kuna habari zifuatazo. Mo atuliza benchi la ufundi wachezaji Simba. Mtibwa watangaza kiama. Baada ya Simba kudraw na Mtibwa, basi Mo ameweza kuwatuliza wachezaji wa Simba na benchi la ufundi kwa ujumla. Yanga mbioni kutangaza zabuni ujenzi wa uwanja, kwamba klabu ya Yanga ina mpango wa kujenga uwanja. Nipashe michezo kuna habari zifuatazo. Klopp, huyu Salah ni mchezaji maalum. Ni kwamba kocha wa Liverpool amesema kwamba Mo Salah ni mchezaji maalum sana pale Liverpool. Samatta sasa aanza kukimbizwa Aston Villa. Steven, safari ubingwa Simba tunaianza Jumapili. Ashukuru kuondoka na pointi Mtibwa, asema Biashara United wasubiri. Ni kwamba Steven amesema kuanzia mechi ya Jumapili basi wanaanza safari ya kuchukua ubingwa au safari ya kuelekea ubingwa. Pia ameshukuru kuweza kupata pointi moja pale Morogoro. Habari Leo michezo kuna habari zifuatazo. Akina Madii wapamba uzinduzi wa Ummy Mwalimu. Naomi ashinda taji la Grand Slam. Steven aifikiria biashara. Ni kwamba kocha wa Simba kwa sasa anaifikiria mechi yake dhidi ya Biashara. Pwani mabingwa wapya riadha taifa. Gazeti lako pendwa kabisa la Mwananchi michezo kuna habari zifuatazo. Viungo Mtibwa wampa Steven kazi nyingine. Ni kwamba viungo wa Mtibwa wameweza kumuonyesha Steven makosa ambayo Simba yapo na wanatakiwa yafanyie marekebisho. Pwani bingwa wa jumla Arusha safi riadha taifa. Gazeti lako pendwa kabisa la Mtanzania michezo kuna habari zifuatazo. Jaden akanusha kutoka na Sofia Richie. Uwanja Yanga wafikia pazuri. Ni kwamba klabu ya Yanga ipo kwenye mipango ya kujenga uwanja wao. Mtibwa ya muibua mwenyekiti wa zamani Simba. Ni kwamba klabu ya Mtibwa imesababisha mwenyekiti wa zamani wa Simba aweze kutoa ya moyoni. KMKM yapania kufanya makubwa ya ligi kuu Zanzibar. Gazeti lako pendwa kabisa la Mwanaspoti sehemu za nyuma kuna habari zifuatazo. Unaambiwa Lacazette kasema haondoki. Ni kwamba mchezaji Lacazette ataendelea kubaki pale pale Arsenal. Anasepa Koeman anataka kuibomoa River. Ni kwamba kocha wa Barcelona anamuinda mchezaji Mo Salah wa pale Liverpool, na huenda mambo haya yakikamilika, basi huenda Mo Salah akatua pale Barcelona. Mechi ijayo EPL ni big mechi kati ya Chelsea vs Liverpool. Mechi hii inachezwa Jumapili Septemba 20. Gazeti lako pendwa kabisa la Mwanaspoti sehemu za mbele kuna habari zifuatazo. Luis na Bocco mzigo ule ule. Ni kwamba Luis na Bocco wanaendeleza combination yao kali kabisa ili kuhakikisha anapiga mpira mkali kabisa pale Simba.
Mkoko ashtua Waarabu wanamtaka Yanga ikizubaa imeumia. Ni kwamba baadhi ya klabu za Uarabuni huko zinahitaji huduma ya mchezaji Mkoko ambaye ametua Yanga msimu huu. Hasa sehemu ya chini hapo naambiwa moto uliwaka. Habari hii ni kuhusiana na mechi ya Yanga na Mbeya City ambayo ilichezwa siku ya jana, ambapo wachezaji wengi wa Yanga walionyesha uwezo mkubwa kabisa na kuweza kushinda goli 1-0 dhidi ya Mbeya City. Wakati mechi inayofuata kwa Yanga ni Kagera vs Yanga. Mechi hii inachezwa Jumamosi Septemba 19. Sehemu za pembeni kuna habari zifuatazo: Pwani Arusha zagawana dhahabu. Anasepa Koeman anataka kuibomoa Liverpool. Ni kwamba kocha wa Barcelona anataka kumchukua mchezaji Mo Salah kutoka pale Liverpool. Gazeti lako pendwa kabisa la Champion unaambiwa achana na ushindi wa Yanga, huyu Carlinhos ni mtu na nusu. Ni kwamba uwezo ambao mchezaji Carlinhos kutoka pale Yanga alionyesha siku ya jana ni uwezo wa hali ya juu kabisa, na amethibitisha ni kwa namna gani Yanga imepata mchezaji mzuri. Steven aweka hesabu kali dakika 540 Bongo. Ni kwamba kocha wa Simba Steven amejipanga vizuri kuhakikisha anazitumia dakika hizi 540 akiwa pale Simba. Kigogo afunguka Rostam kununua Yanga kwa bilioni 30. Ni kwamba kuna fununu kwamba huenda Rostam akainunua Yanga kwa bilioni 30. Mchakato wakamilika ujenzi wa uwanja, mabwawa na hosteli. Ni kwamba mpaka sasa kuna baadhi ya vitu ambavyo vimeshajengwa kama uwanja, mabwawa na hosteli. Mzamiru atoa zawadi ya mabao kwa mwanaye. Mke wa Carlinhos adatishwa na mashabiki wa Yanga. Ni kwamba mke wa mchezaji Carlinhos, mchezaji wa Yanga huyu, basi mke wake ameweza kuwakubali sana mashabiki wa Yanga. Ceballos Nketiah wazichapa Arsenal. Ni kwamba wachezaji hawa wameweza kuzichapa live pale Arsenal. Hasa kwa leo tunaishia hapo, na kuomba usisahau kusubscribe, kulike, comment, pia kushare na kutani notification. Asante na karibu tena.